Anafurahi. Hii nyumba tumeibalance iwe na madirisha mbele na nyuma. Kama unavyoona alama hili ni dirisha la mbele na lile ni la nyuma. Kwa hiyo hapa unavyopaona pako sawa hapa na hapa. Hapa tutapawekea partition ambayo itagawanya kati ya huyu wa huku na huyu wa huku. Kwa hiyo mimi nafikiri hapa usiwaze. Na pia na maana huyu hapa chumba hiki hapa ataanzia hapa anakuja mwisho mpaka anaishia hapa. Hapa ndio itakuwa miliki yake. Na huyu hapa kwa sababu yeye tumempendelea chumba kimekuwa kikubwa, na hicho kiveranda kitakuwa cha kwake. Na pia huyu hapa mwenye chumba hiki ataanzia hapa, miliki yake anakuja mpaka hapa. Kwa hiyo ni nyumba ambayo tumeidesign, tutaweka partition hapa, ina maana kila mtu anafanya usafi sehemu yake. Na kiveranda kitakuwa hapa mbele, tutakiweka mbele. Kwa hiyo ni nyumba ambayo tumeidesign kweli vizuri na iko sawa kabisa. Na hiki ni choo cha public, choo cha public ambacho kinatumika na wageni na kadhalika tulicho plan. Na madirisha yake ya vioo ndo hayo, na nafikiri iko vizuri kama tulivyopanga kabisa. Basi ndugu watazamaji, hii ni nyumba nilikuwa najaribu kumwelezea bosi wangu namna tulivyo plani ijengwe na tumeijenga hivyo hivyo kulingana na ramani inavyosema. Kwa hiyo msisite kutupigia simu. Tumekuwa tukituma namba zetu, lakini wengine wanakuwa wanabipu, wanasumbua. Kama wewe uhusiani na hutaki masuala ya ujenzi, usisumbue. Hii line ni ya kazi. Hii channel ni ya kazi, I mean. Kwa hiyo usisumbue. Kama wewe masuala ya ujenzi hutaki, waache wanaotaka hii kazi wafanye. Wafanye.